Mishemishe za maisha, mishemishe za maisha, oh. Mishemishe za maisha, mishemishe za maisha, oh. Wagu upata mpwaguzi, janja na janja ure, mini na miniwa, njia yao ni moja, oh, oh. Njia yao ni moja, oh, oh. Mishemishe za maisha, mishemishe za
Sitoacha mimi kuionja asali, sitoacha. Mtoto mrembo wewe, yani una habari njema. Mtoto una baraka wewe. We. Yani mtoto umebarikiwa kiasi cha kubarikiwa.
Kijimbi atanifahamu Kijimbi. Kijimbi atanijua, lazima nimuonyeshe Kijimbi. Hawezi kutembea na mke wangu na nikamwachia.
Tena basi kitu ni kipya hichi. Una mchezo wewe. Ah, babu yangu alisema ukweli yani.
We Kijimbi, nisubiri.
Ha? Mimi na haraka bwana.
We Kijimbi nisubiri, Kijimbi, nisubiri. Wanijua vizuri mimi kazi bure. Ukinikaidi na kubunda sasa hivi.
Sasa kwani mimi nimefanyaje mimi?
Mke wangu yuko wapi?
Ah, mimi sijui, mimi sijakuwa naye mimi.
Haujakuwa naye. Mke wangu ameniaga na kuja huku kutafuta kuni. Halafu huwa nasikia wewe ndio unamsumbua sana.
Ah, huo ni uvumi huo. Mimi hata sijui bwana.
Huu mkufu ni wa mke wangu.
Ah,
Huu mkufu ni ule wa mke wangu.
Mimi hu nilinunua tauni huo. Sasa
oh.
Mungu wangu.
Janja na
Mume wangu.
Ngoja.
Mume wangu.
Ngoja.
Kuna nini? Eh? Kwani kuna nini mume wangu? Eh?
Hakuna kitu.
Ah, hakuna kitu na unatota pumzi kama nyati dume aliyedungwa kigumba kiunoni.
Mwanzo nitoe mkufu.
Eh?
Nitoe mkufu.
Uko na nini?
Toe huu mkufu nimekuletea wewe huu. Fungua mkufu nimekuletea wewe, surprise hiyo.
He, basi umeniletea mimi, mbona umevaa wewe?
Ehe.
Surprise hii. Hey, hey.
Unaona?
Mume wangu lakini wanijulia wewe. Asante sana mume wangu. Hey. Hey.
Wajua yule Kazibure amezuru babe wake.
Hey. Sasa nimejua kile ambacho kinakutoa wewe kijasho.
Umejua nini sasa?
Nimejua leo umeshikwa. Leo umepatikana. Sasa mavi kitambarani. Na unajua vizuri sana jinsi Kazibure anavyobunda watu hapa kijijini.
Acha maneno yako ya kipuzi bwana. Acha maneno yako ya kipuzi bwana.
Si mimi kila siku huwa nakukanya dhidi ya hao wanawake za wenyewe.
Sasa mke wangu, watu wananitaka wenyewe, mimi wanawake, mimi sasa nitafanya nini?
Hey. Eh? Sasa kwa nini mume wangu usibaki hapa nyumbani na mimi mkeo niko hapa? Eh? Mimi na kasoro gani mimi mkeo? Eh? Kwani una kiu gani siyozimika wewe? Ah.
Una kasoro, una kasoro. Sasa lakini sasa wewe unaleta mzaha mzaha na mimi maisha yangu yako hatarini, mke wangu.
Sasa mimi nikufanyeje kama yako hatarini? Eh?
Basi kama ni hivyo, mimi hapa nyumbani mimi nitatoka nikusanye virago vyangu niende nikasalimishe roho yangu, kwa sababu sasa wewe hata hunitakii mazuri wewe.
Basi kama utatoka huko uendako huko, pengine ubadilishe hiyo tabia yako, la sivyo wajatoa kibuyu mimba ama upelekwe jongomeo kama huyo babu yako Korogwa Kimambo.
Yaani paka unataka mimi nipelekwe kaburini mimi? Yaani unataka basi mimi ndo naenda hivi. Mimi nakuacha peke yako hapo, baki mimi naenda zangu.
Basi huwezi kutoroka kivuli chako mpaka uingie hapo kaburini.
Mimi naenda zangu. Acha sasa nikuache ubaki hapa hapa peke yako. Nione sasa.
Mume wangu, sikiza. Wewe tuingie huku ndani huku. Tena ukiingia huko ndani utulie tuli kama maji ya mtungini. Wacha yule mwenye atakuja hapa pambana na mimi si neno.
Twende na huku.
Oh, naku.
Twende.
Unanipiga na fagio ya makalio hapa.
Wewe twende huko. Tena mtu akija hapo usitoke.
Haya.
Mishemishe za
Niachie mimi.
mishemishe za maisha,
Sophie.
Hey.
Sophie!
Nini jamani, tutafika saa ngapi balaa hizi?
Hebu subiri mwanzo tuongee. Subiri tuongee mpenzi.
Haya, kuna
Hivi hizi habari zinazosapaka hapa kijijini ni za kweli kwamba mmeo Kazibure kakufumania mwenyewe ukiwa la raha duniani?
habari zipi? Habari zipi? Shoga yangu, kuna ubaya mingi kila raha duniani.
Ila sikiza shoga yangu, ripoti zinazokuja na bwanangu Kileso ni tofauti sana. Zinasema kwamba huyo bingwa wako.
Wasimlaumu mnoa vyuma, vyombo vyahitajika na watumizi.
Sijakuelewa.
Ni hivi shoga yangu, nguvu alizonazo ndovu ashindwa na mbio na sungura.
Ila Sophie, mi bado sijakuelewa kabisa.
He,
Mafumbo yako yajazanda.
makubwa. Amshtaki ashindwa kula nyama, amshtaki Kijimbi anayemsaidia kwa huduma.
Warure! Hivi nikuulize, una maana fundi Kijimbi huyu ni bingwa sana kutoa huduma?
Shoga yangu bingwa tena bingwa sana. Bingwa tena bingwa kweli. Habari hiyo fundi cherehani, ninapomuona moyo wangu baridi.
Sophie, acha nikwambie, chunga sana maneno yako mdomoni, ila usisahau kwamba wewe ni mke wa mtu.
Najua.
Toshe, huyu mmeo bondia, kumbuka anaweza akambonda bonda sana Kijimbi.
Shoga yangu ni hivi, umasumbu ulingoni, sio maheri kitandani. Hebu tuanze tu.
Sophie, subiri, subiri Sophie, ngoja nikwambie kitu.
Nini?
Ni sawa, kazi bure ni bure, huku Farhani, ila kumbuka Kijimbi ni mume wa mtu.
Swaiba aisifue mvua imemnyeshea, mi Kijimbi ameninyeshea. Ninapomuona moyo wangu baridi.
Sofia, Sofia shoga yangu, chunga sana sinema asije akakuosha na maji ya moto.
Nyo. Tena sikiza Swaiba nikwambie, na kama utamuona umpezi taarifa, ajipange, maana mahaba yakizidi nyumba ndogo ya muhusu. Twenzetu.
wago upata mpwaguzi, janja na janja uwe mini na miniwa, njia yao ni moja.
Huu Kijimbi atanitambua leo. Kijimbi atanijua Kijimbi.
Oh.
Kijimbi atanitambua leo. We Kijimbi! We Kijimbi! Kijimbi! Toka Kijimbi, toka tupambane.
Kwani kuna nini bwana Kazibure?
Sikutaki. Namtaka huyo kahaba mwanaume aliojificha humo ndani.
Kwani kumetokea nini tena shemeji yangu?
Sihitaji masuala ya kliniki. Naomba mtoe ni mbunde.
Ah, una maana mume wangu Jombi Kijimbi?
Huyo huyo Kijimbi, mtoe nimkomeshe.
Basi hayumo, ametoka tokea asubuhi kwenda kutarasa yake.
Unanidanganya Sineno. Mimi nitaingia mwenyewe nimtoe.
Hey, shemegi, hebu sikiza. Tangu lini mimi nikakudanganya? He? Kama utaka kuingia na hayumo ndani, ingia. Lakini usije ukaacha watu wakasema kuwa umekuja kwa mpango wa kando.
Sineno. Shemegi, unajua mimi nakuheshimu sana.
Tena sana.
Lakini mumeo mbaradhuli wa mapenzi.
Kwani mume wangu amekufanya nini?
Mumeo anatembea na mke wangu.
Ah, shemegi. Sasa kuna ubaya gani mtu na shemegi yake kutembea? Waache watembee tu.
Wewe Sineno wewe. Usijifanye uelewi.
Ah. Ha.
Mumeo na mahusiano ya kimapenzi na mke wangu mimi.
Yaani una maana mume wangu mimi Jombi Kijimbi, mpenzi wangu, ni hawaramkeo Sofia?
Haswa na hata hivi leo mmewafumania huko kichakani huko nani
Hey. Leo Jombi Kijimbi atanitambua mimi ndo Sineno. Yaani leo hapa hakukaliki.
ule mkufu wenye nilimnunulia bibi yangu, yeye ndo ameuvaa.
Hey, hey. Sasa mimi hapa kwangu nyumbani nitaondoka. Na huo mke wa Sofia ndo atakuja ishi hapa na Jombi Kijimbi.
Wapi?
Hapa.
Wewe kama utaondoka nenda, lakini mimi mke wangu hata ishi na Kijimbi. Mimi mke wangu mimi nampenda sana.
Wacha kwanza niende kumwomba msamaha.
Eh? Kwa hivyo umemsamehe?
Upata mpwaguzi,
Hey, hey. We. Hey.
janja na janja ure,
Yuko wapi? We.
Wenda wapi mrogi wa mahaba?
Yaani nakwambia nasikia kunya si kunya, kushuta si kushuta. We. Nikabwage vitu.
Yaani tayari kusikia hiyo sauti ya Kazibure tayari ushaanza kujigunya.
Basi pale aliposema yoingia ndani, we, hapo ndo amenimaliza. Yaani nimeachilia kifaa mshuto we.
Eh? Hebu pita huko.
Ha?
Nenda, nenda. Tayari mainzi yashaanza kujaa hapa. Wajifanya mbaba wa mahaba wewe. Utakuja katwa hicho kidevu chako chu. Nyo.
Mke wangu, yaani umebarikiwa kwa kila kitu.
Umebarikiwa kivipi?
Wajua kuchaka na ugali. Umenipikia ugali mtamu warimuzo jeri.
Na labda huu ndio utakuwa ugali wa mwisho mimi kukupikia.
Kivipi tena?
Umewezaje wewe kunitangaza mimi kama taarifa za BBC?
Kwa hiyo kukusifia kwamba unajua kupika ndio imekuwa mhali tena mke wangu.
Umenitangaza kitongoji kizima kwamba mimi ni mzembe wa Kijimbi, tena umenifumania naye.
Mke wangu, lakini ile siku uliniaga unaenda tafuta kuni, ulikaa huko masaa 4.
Sasa huko ndo kunifumania?
Lakini Kijimbi pia nilimpata huko kichakani huko. Alafu alikuwa na kana hali ya kama alikuwa
Yaani bila ya ushahidi, bila ushahidi wewe ukaamua kunipaka matope, alafu tena ukampata sineno tu amsemea kwamba utamponda mumewe.
hasira tu mke wangu.
Hasira zako zilikupeleka kwa chifu kwenda kumshtaki Kijimbi eh?
Ilibidi nifanye hivyo lakini hasira.
Sasa sikiza. Nisikize tena vizuri kwa makini.
Naam.
Nikifika huko kwa chifu, tukienda, nitaenda kueleza kinaga ubaga. Nitawaambia kwamba Kijimbi ni jembe. Yule mama gugu bila kuchoka.
Mbona sikuelewi mke wangu?
Kazi bure wewe ni bure kabisa. Kulima shamba huwezi, jembe butu la sirima haliwezi kulima shamba.
Kwa hivyo una maana huyo Kijimbi asha.
Kijimbi ashakusaidia kwa sababu wewe kazi huiwezi. Alafu tena aleta kidomodomo. Tena kwa taarifa yako, mimi hapa nahama. Nenda kakae huko huko kama mke wa pili.
Usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo mke wangu. Usiende mke wangu. Mimi ndo nimekukosea. Unajua mke wangu, wana kijiji watanikejeli kweli.
Wa kumwomba msamaha ni Kijimbi na mkewe, sio mimi.
Nitaenda muomba msamaha. Naomba ubaki na mimi mke wangu.
Tena alafu katoa ile mashtaka kule kwa chifu.
Nitaenda mke wangu, lakini naomba yaishe ubaki na mimi sawa mke wangu. Kwanza ngoja basi niende saa hii tu nikaombe mashtaka.
Naenda huko.
Nenda kuomba mashtaka mke wangu, mimi nakupenda mke wangu.
janja na janja ure.
Usiondoke mke wangu, sawa, nakupenda.
Nyo, kazi huiwezi mpata mtu anayejua kazi tena aleta jeuri. Tulie uzalishiwe.
Wenyewe. Wenyewe.
Ah, karibu mjumbe.
Habari za hapa?
Njema tu, sijui uko ofisini kwa chifu.
Sisi twashukuru ni wazima.
Haya, karibu.
Mimi nimekutembelea leo nina ujumbe kutoka kwa bwana chifu.
Najua maanake unapoonekana Bwana Kileso mjumbe wa chifu huwa kunalo jambo.
Mimi ni mjumbe tu, yani messenger. Na mjumbe hauawi.
Hapo ushasema. Haya, tuambie hizo risala za madhambi yetu kutoka huko ofisini. Tuambie hizo risala za madhambi yetu kutoka huko ofisini.
Kuna hii barua hapa. Shika.
Hebu nieleze kilichoandikwa ndani.
Hii barua yasema kwamba Kijimbi, mumeo Kijimbi, ameshtakiwa kwa kutembea na Sofia mke wa halali wa Kazibure. Na hivi kesho saa 3 atakiwa kwa chifu afike mapema. Sawa?
Nimejua tu. Yaani badala ya bwana chifu amwambie Kazibure amhudumie mkewe vizuri, nyinyi kazi yenu ni kulaumu tu. Hivi mtu anasaidia mtu nyumba yake isivunjike ana makosa gani?
Ha?
Hivi mtu anayesaidia mwenzake nyumba yake isivunjike ana makosa gani?
Kwa hiyo wewe unga mkono uzinzi wa mumeo?
Ha, mme wangu ni jogoo bwana, kazi hiyo haiweza eh?
Ah.
Kwani si ni ukweli?
Basi onekana wewe una ila wewe.
Ha?
Wewe una kasoro.
Mimi nina kasoro mimi?
Eh?
Kati ya mimi na wewe nani mwenye kasoro?
Ah.
Eh? Hivi unaonavyo hivi hivi eh? Hey, nina kasoro gani? Isipokuwa wewe.
Ah. Ah. Wewe bwana huwezi kuizima kiu ya mumeo. Na maana yule mumeo yapiga piga vijumba hodi kila mahali akitafuta stara.
Sikilize messenger wewe. Ujumbe wako ushauleta tayari, kwa hivyo subiri siku ya kesi.
Na ukao ukijua mumeo tutampa adhabu kali sana.
Na wewe subiri ile siku mkeo utakapomshika, utakapomfumania na huyo Kijimbi ndio utoe hukumu yake. Lakini sikujiingilia kesi usizojua mikono wala miguu.
Eh?
Eh?
Kweli mke wa nyani nyani tu, kamwe hawezi kuwa paka.
Hata watoaje paka. Wewe ndio uko kofia bila kichwa wewe.
Utajua mwenyewe. Nishakuletea barua yako.
Watu wengine hata sijui wakoje mimi.
Oh. Mishemishe za maisha, mishemishe za maisha, oh. Mishemishe za maisha, mishemishe za maisha, oh. Wagu upata mpwaguzi, janja na janja ure, mini na miniwa, njia yao ni moja, oh, oh. Njia yao ni moja, oh, oh.